Mchana. Sawa. Sasa lengo la press yetu kwa leo ni moja tu kubwa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa tuko kwenye mchakato wa kufanya marekebisho au maboresho ya kanuni zetu za mwaka 2018. Kama mnavyofahamu, Baraza la Sanaa la Taifa linaongozwa liko kwa mujibu wa sheria na sheria yetu ya mwaka 1984, lakini mwaka 2019 ilifanyiwa marekebisho kidogo na kijikita kulipa baraza mamlaka zaidi ya namna gani ya kukabiliana na changamoto ya maadili. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mchakato huu wa kufanya maboresho na madhumuni ya maboresho haya yako mawili makubwa. Moja, kuwa na kanuni mpya zitakazokidhi marekebisho yaliyofanyika katika sheria ya Baraza la Sanaa Taifa mwaka 2019. Lakini lengo la pili ni kuwa na kanuni wezeshi kwa wasanii na wadau wa sanaa. Nadhani hapo mtakuwa mnanielewa. Sasa tulipokuwa kwenye mchakato huu wa maboresho ya kanuni za mwaka 2018, kama tunavyofahamu, mwezi Februari 2023 baraza liliandaa bango kitita kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau kuhusu mapendekezo ya maboresho ya kanuni za mwaka 2018. Kwa mchakato huu wadau wengi wameshatoa maoni, wakwepo wasanii, lakini watumishi wa management wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia maafisa utamaduni nchi nzima wameshatoa maoni, lakini pia mashirikisho ya muziki, shirikisho la muziki, shirikisho la sanaa za maonesho na shirikisho la sanaa za ufundi, wote wameshatoa maoni ya kanuni hizi. Lakini pia taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa mfano COSOTA, bodi ya filamu, na wenyewe wameshatoa mapendekezo yao au wameshatoa maoni kwenye kanuni hizi. Lakini pia wanaharakati katika sanaa, kuna kampuni taasisi mbalimbali kama TARO, hawa ni wanasheria ambao wanajikita katika kulinda haki za wasanii na wameshatoa maoni, lakini pia wanasheria katika tasnia ya burudani nao baadhi yao wameshatoa maoni. Lakini pia viongozi wetu wa wizara kama katibu pamoja na waziri nao wameshatoa maoni. Lakini sasa lengo la press hii ni kwamba kuwaeleza Watanzania kwamba baraza liko kwenye mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni hizi. Katika kufanya maboresho hayo za kanuni za Baraza la Sanaa Taifa, kazi zimefanyika kama ifuatavyo. Moja, kanuni 67 na vifungu vidogo 251 vimepitiwa. Kanuni 67 vifungu vidogo 251 vyote vimepitiwa. Kanuni vifungu au vifungu 48 vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Lakini pia kuna jambo moja ambalo kubwa kabisa ni la kuna swala zima la tozo. Tozo. Unajua tena BASATA ukijisajili kunatakiwa kuwe na tozo. Eneo hili nalo tumeliangalia vizuri ili Watanzania turahisishe kwamba wasanii wengi wajisajili, wadau wengi wajisajili, lakini pia tumeangalia kwamba eneo hili lisiwabane wale makampuni ambayo yanafanya biashara ya sanaa. Lakini pia wasanii wanaokuja nje ya nchi, wanaotoka nje ya nchi kuingia Tanzania kwa ajili ya biashara ya sanaa waingie. Kwa hiyo tumeangalia pia na tumefanya maboresho kama ifuatazo kwenye mambo ya tozo. Hapa nitatoa mifano midogo tu, lakini baadaye mabango kitita yatakuwepo ili kuona kwamba watu wakazichambue na kuona tumefanya nini. Kwanza kwenye swala zima la usajili wa msanii binafsi. Kwa sasa sheria inasema kwamba msanii lazima atoe 20,000 ili aweze kujisajili. Halafu na kibali anatakiwa kutoa 20,000. Kwa hiyo kama ni msanii mpya unajisajili BASATA lazima uwe na 40,000. Sasa hapa watu wengi ukisema msanii wanamwangalia Diamond, wanamwangalia Alikiba, wanamwangalia nani? Sisi Baraza la Sanaa Taifa tunaangalia msanii ambaye yuko kijijini kabisa anacheza ngoma, au yuko kijijini kabisa pale yeye ni mchoraji, au yuko kijijini kabisa. Je, hiyo 40,000 anaipata? Kwa sababu wasanii ambao tunasema ni A-list ni wachache tu wako hapa juu, lakini the majority bado wana struggle. Na unavyojua tena sanaa, ukipata sanaa yako hujui utauza lini, nani ataipenda. Kwa hiyo tumeona eneo hili tupunguze tozo.
Kuanzia Julai, na watu watatoa maoni hapa, sisi tunatoa tu, lakini watu watatoa maoni, sema bwana ndogo sana, pandisheni bwana, tutaona mijadala itakavyokuwa. Lakini kwenye swala la usajili wa msanii binafsi na kibali kutoka 40,000 tunapendekeza kushuka mpaka 20,000. Maana yake usajili 10,000 na kibali 10,000 kuanzia Julai 2024. Sasa nani msanii wa kutoka kijiji kipi atashindwa kulipa 20,000 anapoingia? Unajua ukishasajili kwa 20,000, yani umetoa 10,000 ya usajili na 10,000 kibali, maana kila mwaka msanii atakuwa analipa 10,000 tu. Lakini lengo ni kuwavutia wasanii wengi, hii tozo isiwe kama ni kikwazo kwao. Lakini pia ma DJ wanafahamu kabisa sasa hivi wanasajili kwa 40,000. Wanasajili kwa 40,000. Lakini nao hao tumesema ma DJ wako wengi, hata kule vijijini wako, hebu nao tuwashushie ili waweze kujirasimisha kwa wingi. Kwa hiyo kutoka 40,000 ma DJ wao wameshushiwa mpaka 10,000. Kwa hiyo watu watatoa maoni nao kuona iko vipi. Lakini kulikuwa na ishu kubwa sana kwa wafanya biashara, makampuni ya biashara kuwaleta wasanii kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Kulikuwa na swala kubwa sana la kwamba bwana, tozo za wasanii ziko juu sana. Kwa mfano mtu anatoka Kenya tu, msanii kutoka Kenya kuingia nchini ilikuwa ni milioni 1. Sasa huyo ni msanii mmoja. Sasa unaonaje kama Koffi Olomide anatokea kule Kongo ana kundi la madansa 40? Can you imagine? Unafikiria hapo patakuwaje? Palikuwa hapatoshi. Lakini tulichofanya sasa kwamba kutoka milioni 1 kwa wasanii wanatoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sikizeni kwa makini sana hapo. Wanaotoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka Kongo, zile nchi zote ambazo ziko kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tozo ya msanii kuingia hapa nchini tunapendekeza kupungua kutoka milioni 1 mpaka 250,000. Mpaka 250,000. Sasa wafanya biashara waanze walalamike tena. Lakini sisi tunapendekeza kwamba kuanzia Julai tozo hizi zipungue na watu wawalete sana watu kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki waje kufanya biashara. Haya ndio mazingira wezeshi ambayo Baraza la Sanaa la Taifa tunafikiria kwamba tukiyafanya hivi yataleta tija. Lakini kama mtu alikuwa na uwezo wa kuleta wasanii watano kwa mwaka, basi alete wasanii 20. Na ndio maana nilisema lengo la maboresho ya kanuni hizi ni kuzifanya kanuni wezeshi kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo vimependekezwa vifungu 48 vifutwe kwa sababu mbalimbali. Lakini pia vifungu 194 vimependekezwa kufanyiwa maboresho. Vifungu vipya 137 vimependekezwa. Tena kuna vifungu vipya ambavyo vimependekezwa 37. Katika sehemu ya tatu kuna maeneo mapya pia yamependekezwa. Kwa hiyo kuna vifungu 37 vimependekezwa kuongezeka, lakini kuna sehemu tatu mpya kabisa ambazo hazikuwepo na zenyewe zimependekezwa kuingia. Sasa labda hapo kwenye sehemu mpya tatu ambazo zinapendekezwa nizitaje kidogo. Kutakuwa na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Hili halikuwemo kwenye kanuni zijazo za sasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba ziwe na sehemu kabisa ambayo inajikita na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Ninyi wenyewe mnafahamu kwamba kwenye Baraza la Sanaa Taifa kama ni wasimamizi wa sekta, lakini pia tupo kwa ajili ya kusimamia maadili, lakini pia tupo kwa ajili ya kutetea haki za wasanii wetu, kuwalinda wasanii wetu. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na kamati ambayo inadili na mambo ya sheria, maadili na usuluhishi. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo linaongezeka kwenye kanuni hizi. Lakini jambo la pili ni ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Hili ni eneo jipya ambalo linaongezeka. Sanaa za jadi kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ina ngoma, ina makabila mengi sana na kila kabila lina ngoma zake. Lakini pia tuna sanaa za ufundi za jadi ambazo pia zinatumika kwenye jamii zetu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa lina wajibu wa kuzilinda zisipotee. Kwa hiyo tumeona kwamba tuongeze kipengele hiki kwa sababu watu wakafikiri kwamba Tanzania ni shamba la bibi tu, unaweza ukaenda kule Mtwara ukachukua ngoma za kule ukaondoka nazo, unaweza ukaenda wapi ukachukua ukaondoka nazo. Hapana. Kwa hiyo hiki kipengele kimeongezeka kwamba Ni muhimu tuwe kuna utaratibu, watu wanafikaje kwenye jamii husika, mtu anafika pale anafanya biashara au anafanya utafiti au anafanya nini. Baraza la Sanaa la Taifa tumeongeza hicho kipengele cha ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Lakini pia tumeongeza kipengele muhimu kabisa cha ulinzi wa mtoto katika sanaa. Ulinzi wa mtoto katika sanaa. Ninyi mnafahamu kumekuwa na wimbi kubwa sana la kuwatumia watoto kwenye sanaa. Jukwaani. Mwingine anaweza kaa na mtoto anamtumia jukwaani, anajua sasa hivi ni saa 8 usiku, lakini yeye amemchukua yule mtoto amemweka jukwaani, anafanya anachokifanya. Lakini tumeona wimbi la wasanii kuwatumia watoto kama madansa imekuwa ni kubwa sana, lakini hawa watoto kuna sheria kabisa ya mtoto ambayo inamlinda mtoto. Sasa sisi katika sanaa pia ni muhimu tuweke hiki kipengele, lakini pia tumekwenda mbali kabisa. Sasa wakati gani mtoto huu unavyomchukua kama msanii, na yeye ana haki zake zipi za kufaidika kama mtoto na kama msanii? Kwa hiyo hiki kipengele pia tumekiongeza ambacho kinatakiwa Watanzania wakitolee maoni. Lakini kipengele kingine sio kipya, kilikiwepo kidogo tu, lakini tumeona tukiboreshe zaidi. Kuna eneo ambalo ninyi wote mnafahamu Watanzania, waandishi wa habari mtatupelekea hii habari kwamba kuna tasnia inaitwa tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Na huu urembo, ulimbwende na utanashati unafanyika kwenye nini? Kwenye nini? Waandishi wamelala. Huu Au unafanyika kwenye saluni mbalimbali. Saluni za kike, saluni za kiume. Na mle ndani kwa saluni za kike kuna wasusi, lakini kwenye saluni za kiume kuna vinyozi. Lakini pia mle ndani kwenye saluni kuna watu wanapaka hina, kuna watu wanafanya hiki, yani kumpendezesha mtu akitoka huko nje. Na hii sekta imekosa mlezi. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunasema hii ni sekta yetu, ni sisi lazima tuilee kuhakikisha kabisa kwamba tuna pia hawa watu vinyozi hivi wana mahali pa kukimbilia na kusema kwamba jamani, na sisi ni wabunifu, na sisi hivi. Kwa hiyo sehemu hii Baraza la Sanaa Taifa tumeiongeza kidogo, watu pia watoe maoni kwamba hili eneo limekaa vipi, lakini ni eneo muhimu. Lakini unajua tena sisi ndo tunasimamia mambo ya fashion show, sisi mambo ya umisi na umista, ndo haya ulimbwende na utanashati, Mr Miss Tanzania si nane, yote haya yanajumlisha ni tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Kwa hiyo ni muhimu mnyororo mzima kama Baraza la Sanaa la Taifa tuutambue na tuweze kuutetea, tuweze kuwasaidia, tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kutambuana, huko unafanya kazi ipi mwenzangu na nini na nini. Kwa hiyo mnyororo wote huu tumeweza kuuongeza katika hii sehemu. Ilikuwa ni kidogo tu, lakini tumeweza kuipanua. Kwa hiyo haya ni maeneo mapya ambayo yameweza kuongezeka.